Wapendwa, ninamsalimu katika jina la Yesu majioni ya leo. Majina yangu vile nilipomwambia, ninaitwa Pastor Ben ama Apostle Ben. Nimeokoka, napenda Yesu. Yesu ni Bwana katika maisha yangu na nimemuona. Leo ninataka kuzungumzia juu ya kitu kidogo inapoitwa mwanzo wa kila kitu. Katika kitabu ya Mwanzo ni maandiko mnayojua. Mwanzo, kitabu hiyo ya Mwanzo kifungo cha kwanza kuanzia mstari wa kwanza kuteremka. Nataka kueleza jinsi mwanadamu alivyokuwa na vile nchi ilivyokuwa. Maandiko inasema ya kwamba katika mwanzo Mungu aliyosema ya kwamba kuwe na mawingu na kukakuwa na mawingu, na akasema kuwe na maji katika ardhi na kuwe na maji katika juu. Na maandiko inasema ya kwamba na Mungu akasema kuwe na giza na kuwe na mwangaza. Giza ikakuwa usiku na mwangaza ukakuwa mchana. Na kutoka hapo sasa, kile kingine Mungu alipokuwa anasema, alikuwa anasema kile anataka kifanyike na kilikuwa kinafanyika. Lakini siku la mwisho aliumba mwanadamu, na wakati Mungu alipoumba mwanadamu, akapa mwanadamu uwezo na akampa mamlaka ya kuishi na kuendelea, na akampa mamlaka ya kutawala juu ya wanyama wa porini, juu ya kutawala katika dunia na katika nchi. Na ndipo tena maandiko kwenye kitabu ya Kumbukumbu la Torati 20 inasema, wakati unapoenda katika vita mingi na unapoona watu wengi kukuliko, maandiko inasema ya kwamba usiongope, kwa sababu Mungu atakutetea kupitia kwa mtumishi wake. Unaona, hii ni maandiko ya Bwana inasema ya kwamba wakati unapoona watu wengi kuliko wewe na wakati unapoona watu wa vita wanapokuzingira, vita zinaweza kuwa sio ile ya kimwili na kiroho, lakini inaweza kuwa vita ya kuvikwa vita usiendelee, ya kuvikwa vita usisonge na mbele na usiende na mbele. Uchawi unapofanyika, uchawi usifikirie ni kitu kinatoka mbali. Mtu anaweza kushika kitu kama chupa, mtu anaweza kushika kitu kama mchanga, mtu anaweza kushika kitu kama nguo, mtu anaweza kushika kama pesa. Na akishika hizo vitu anakiongelelea ile kitu na anasema hiwe na maangano fulani. Ile maangano yule mtu anapoongea kuhusu kile kitu anachoshika na mkono wake, hiyo kitu ndicho kinaenda kufanyika. Anaweza kuwa anataja jina lako ama ataje jina la mtu fulani na aseme ninataka fulani asiendelee, ninataka fulani ahangaike, ninataka fulani kwa sababu alisoma na akafanikiwa katika masomo yake, ninataka kuzima ndoto ya masomo yake na vitu zake. Na akikamata vitu zako katika mwanzo na unakanyanga katika ardhi, ninataka tuelewe ya kwamba maandiko inasema Mungu ni yeye alisema kuwe na mbingu na kukakuwa. Akasema wakati aliposema kuwe na mbingu, akawanyangawanyisha maji ile ilikuwa chini ya ardhi na maji ile ilikuwa juu ya hewa. Ninataka mwelewe wapendwa, wakati kunaponyesha mvua inatoka juu mbinguni na inanyesha inaanguka kwa mchanga. Ile mchanga nayo inatoa ile maji iko juu chini ya mchanga iliyotoka juu na inashikana na maji inaangaa kila mahali. Ukisoma tena Zaburi 24 anasema nchi ni yake na vitu zile zinamijaa na vitu zile zinaojaa katika ile ardhi. Kwa hivyo ndivyo ninakuambia, unaweza shangaa ni nini kinafanyika katika maisha yako, unaweza shangaa ni nini kinachokula maisha yako, na ulienda katika makanisa tofauti, ukatoa sadaka, ukatoa dhabihu, lakini bado ufanikiwi. Kwa nini? Kunaweza kuwa katika ile ardhi kuna mtu alikuja Akaongea na ile ardhi ama akaongea maneno kutoka kwa mdomo yake juu ya maisha yako ama juu ya vitu zako, na akiongea yale maneno aliyakamata na yakaanza kufanya kazi juu yako. Unaweza fanikiwa ufike usome mpaka university, lakini ukuwa unahangaika miaka nenda rudi, huwezi pata kazi. Ukipata kazi unapata ya miezi miwili mitatu ama mwaka moja mitatu, lakini ile kazi inafika mahali inakatika, ama ile kazi inafika mahali inakuhangaisha na unashindwa katika maisha yako, utafanya nini? Ndugu yangu, ile madhabahu vile nilivyokuambia wakati ule mwingine, kama sio ile madhabahu iko na shida, na ile madhabahu unaotoa sadaka miaka nenda rudi usaidiki, basi angalia ni maneno mangani yaliyonenwa kinyume na maisha yako, yaliyonenwa na mtu akanena neno, akanena juu ya kufanikiwa kwako, anaweza enda katika hanga yako, na akiingia katika ile hanga yako aongee na ile ardhi, akiongea na ile ardhi na akuronge katika ile mchanga, aseme amekuweka kama chupa. Chupa ukiiweka mahali, hata kama iko na maji ama iko na kinywaji umeweka ndani hiyo chupa, kama ni soda iko ndani ya hiyo chupa, na hiyo chupa bila kuinuliwa hapo na bila kukunuliwa kwa ile soda, haitakunuka na haitaweza kuikunywa yao mwenyewe, unless ishikwe na mtu afungue ile chupa na aweze kuangalia ni nini iko ndani. Kama ni soda naweza kutumia vizuri na kuwa na shida. Basi maisha ya watu wengi inakaa hivyo. Unaenda unafika mahali, unaenda kilomita 5 mbele za maendeleo, lakini unarudi nyuma kilomita 18, kwa sababu ni maneno yaliyonenwa katika ardhi. Ni mtu aliyoona matendo lako, ni mtu aliyoona maono yako, na akaona ile ndoto yako utafanikiwa na utaenda mbali na akasema. Ninataka kumwambia hii ya mwisho, wapendwa, vile Yesu mwenyewe alipozaliwa na Herode akaanza kumtafuta ndio aweze kumuua, ndio aweze kumumaliza, ndio aweze kumwangamiza. Kuna maneno ingine unastahili waambie mtu na kuna maneno ingine unastahili ufiche katika siri yako na uambie Mungu yatimie. Ndipo maandiko ingine mahali pengine inasema usitopoe ndoto yako kabla ikue. Kama Yesu mwenyewe walimulinda wamuue, na mpaka Yesu akahama katika ile nchi alikuwa na akaenda katika nchi ingine, na alipokaa huko mpaka wakati Herode alipokufa, ndipo alipelekewa habari na akatoka katika ile nchi na akarudi katika nchi ingine, kwa sababu Herode ameshakufa. Haijalishi ni Herode wa aina gani. Mpendo, wakati unapotuma vitu zako kwa mitandao ama unapotuma vitu zako kwa internet ama unapokuambia watu ukiona ni marafiki yako juu ya vitu zako, ninaomba uchunge sana, kwa sababu huyo mtu atajua zili zako, atajua ndoto yako, atajua ni mahali fulani unaombewa, atajua pasa wako wa kiroho ni nani, atajua vile unaenda, atajua vile unasama. Na wewe ukienda kutoa sadaka kule na ukitamka maneno, naye atakamata ile maneno yako ulizomwambia na ukamwambia juu ya mambo yako na vitu zako vile unapanga, na yeye anaenda anasimamisha, anaenda anakamata na anasimamisha. Na ukitaka kujua ni ukweli, enda ukajisomea wewe mwenyewe katika kitabu ya Ezekieli 11 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna wazee 24 wa mbinguni na kuna wazee 25 wa kutoka kuzimu wanaowinda ndoto za watu, wanaowinda maono ya watu, wanaowinda program za watu, wanaowinda vitu za watu, na wanatamka neno, na ile neno wakitamka inaendelea. Basi kama unataka kuungana na mimi ama unataka tuendelee na mafunzo zaidi, ninaomba uchukue namba yangu katika hiyo phone. Namba yangu iko hapo, tutaelewana. Unisearch Pastor Ben ama Apostle Ben, lakini nimeweka Pastor Ben. Ukiniona na namba yangu nimeweka hapo, tutaongea zaidi, nitakuelezea zaidi, nitakuambia ni nini. Na mpendo, ukishikana na mimi nianze kukusaidia katika maisha yako. Tukikaa miezi 6 nikuwe ninaendelea, lakini wewe bado kile tulikuwa tunaombea kwako akifaulu, mpendwa, ujue kuna shida. Na mimi siwezi endanisha na mtu na nimuombee kwa sababu sijaenda kuchukua vitu zingine za kuomba na akatae kufaidika. Kama mimi ninafaidika, tukishikana nita make sure Kwa uwezo wa Mungu alionipa, na wewe utafaidika. Lakini tukianzana mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, na ukatae kufaidika, mpendo, utaniambia ni nini? Na nitakuruhusu uende ukatafute madhabahu ingine. Lakini kwa sababu ninaabudu Mungu aliye hai, hata kama ni mamlaka ya aina gani yaliyonenwa katika mchanga, tukikutana mimi sitakutapeli ama sitakuwa na tamaa ya kupata pesa zako. Nikikuona macho kwa macho na tukionana, nitakuambia ni ardhi iko na shida ama ni mchanga wa maneno yaliyotamkwa, na kile kiliofanyika ndani yako kitakusaidia. Unaweza kuwa ulipatiwa chumvi, unaweza kuwa ulipatiwa maji, unaweza kuwa ulipatiwa kifunguo, unaweza kuwa umepatiwa kifangio na mafuta na hizo vitu zote, na ukatoa sadaka kubwa, lakini bado hutakasaidika. Hii kitu inaitwa neema ya Mungu ama upako uko tofauti. Ukisoma Corinthians 13 unapata vibali tofauti. Kuna ukienda hospitali kuna level 1, level 2, level 3, level 4 mpaka level 5, level 6. Hizo vitu zote ziko na viwango zake. Mpendo, utasaidika na utakuwa na neema ya Mungu. Kwa hivyo utanilike hapo, utanifuata hapo. Kama nilikuwa houseboy kuanzia mwaka wa 2002 mpaka mwaka wa 2010, hakika tukishikana na tukianza kuomba pamoja na tukianza kuamini pamoja, Mungu atakutendea. Wacha niombe hii maombi, na ukilike katika hii channel yangu, hakika ukienda kusikiliza hiyo maombili niliyohubiri leo na yale nilihubiri ile siku ingine, utapata kitu na usikilize hiyo maombi. Endelea na kuyafuata sana, na inajua ya kwamba Mungu atatutendea na Mungu atatuinua na atatuonekania. Tutaanza kupanga vile tutakuwa tunawasiliana na vile tunaomba. Wacha tuamini. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa falme, ninaamini ya kwamba unatenda makuu. Kuna mama anahangaika mahali, kuna mzee anahangaika mahali, kuna kijana anahangaika mahali na anahangaika maisha ambayo sio yake. Mungu, kuna kuwezekana kukuwe ni mtu alinena maneno juu yake kwa uwezo wako, lakini Mungu, kwa sababu huyo mtu alinena kwa maneno mabaya, ninaweza kana hayo maneno na niyakatae kulingana na maandiko yako na nguvu zako. Mungu, katika kitabu ya Yohana 49 inaniambia ya kwamba kuna mtu mmoja mtoto wake alikuwa mgonjwa na akasikia habari ya Yesu na akataka kuandamana na nguvu zako, akaenda kutafuta nguvu zako, na wakati alipofika mahali ulikuwa, akakuambia tuandamane pamoja, ndiyo tukaweze kuombea mtoto wangu ni mgonjwa. Maandiko inaniambia ya kwamba na Mungu limwambia aende na imani na ataweza kukuta mtoto wake amepona. Na hakika wakati aliporudi, wafanyikazi wake walimkujia wakiwa na furaha na neema, kwa sababu walimwambia mtoto alipona, na akajua ni yale masaa uliokutana na yeye. Ninaachilia moto ukachome kila madhabahu, ukachome madhabahu ya wachawi inawatama hao wapendwa, inawatama huyu mzee, inawatama huyu mama, inawatama huyu kijana, madhabahu ya ugonjwa wa ukimwi wa kutupiwa, madhabahu za kansa, madhabahu za kukufa kwa barabara, madhabahu za uchawi wa makaburini zinaongereshwa kutoka kwa makaburi na zinatatiza watu wale wataojiunganisha na haya madhabahu, wale watakaojiunganisha na haya maombi, ninaomba wakapanikiwe katika jina la Yesu. Kila madhabahu zote zikatoweke kuanzia sasa. Mkuu wa anga una mamlaka, waachilie sasa, waachilie waendelee, waachilie wafanikiwe vile ninapofanikiwa. Hakuna madhabahu zitakayowafuata. Ndoto za wachawi nimezima, ndoto za waganga ninazima, waliotamka maneno nami kama kuhani ninatamka maneno yakapanikisha watu wako, wainue na waonekanie. Ninaachilia moto, moto ambao sio wa kawaida, moto katika anga, moto katika kuzimu, uliomeza baraka zao, wakatapikiwa baraka zao kulingana na Ayubu 20 mstari wa 15. Baraka zao watu wako wafanikiwe na wakafaulu, watakaonifuata Bwana.
Hawatafuata Bernard, watafuata nguvu zako. Bwana nitetee, Bwana watetee. Asante maana umetenda na utainuliwa. Inuliwa na upewe sifa na utukuzwe Mungu ulioumba mbingu na ardhi, uliosema kuwe na mbingu na kukakuwa, uliosema kuwe na jua na ikakuwa. Mungu wainue na uonekanie. Asante maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.